Bana, leo hii tunaanzia kwa Samit. Samit bana aliambiwa na mama yake amalizie chakula chake, lakini Samit akamuuliza mama, shemeji ataweza kumtoa kaka yangu? Mama akamwambia ndio mwanangu. Sasa mama yake na Yavusi alikuwa amefika hapo kwa ajili ya kuongea nao, lakini akaambiwa hatuhitaji msaada wako, dada yangu hahitaji msaada wako. Sasa nyumba nzima ikaanza kumtupia lawama Bibi Aziza kwa kutaka bwana mkubwa Jemo apeleke gerezani, huku akiambiwa kwamba vi umpendi tena kaka yetu, ambia hapana, ila kila kosa lazima lipewe adhabu yake. Wadogo zake akazidi kumuuliza dada, kwa maana hiyo kaka kwenda gerezani ndo adhabu inamstahili. Bibie kutokana na yale maneno alifanya atoke na machozi. Baada ya pale Aziza alifuata mdogo wake Zelia kumwambia ale ili mtoto aliyekuwepo tumboni asiweze kumtesa, huku akiambia kwamba kama ni Yusufu atakurudia, tafadhali na kuomba uwe mpole. Aziza akiwepo na mdogo wake Zelia, ghafla alipata ugeni kutoka kwa mdogo wake Fida ambaye alikuwa ameongozana na bibie Miss Pevin. Miss Pevin bana alifurahi kinoma noma kukutana na mamake na Aziza, akabidi aanze kumuuliza yuko wapi mwanangu. Aziza akamjibu kwa kumwambia hivi ameelekea hospitalini. Sasa mama yake na Aziza akaanza kutoleana maneno makali na Miss Pevin. Miss Pevin akakumbuka maneno ya mzee Vabu ya kwamba hivi anatakiwa ahakikishe na uhusiano mzuri kati yake yeye na Aziza. Mama yake na Aziza akabidi atulizwe hasira, kwani alikuwa ashaanza kugombana kweli kweli. Kwa upande wa pili, Devan amemfuata Yusufu waweze kufanya mazungumzo na kumwambia hivi, baba yako yukoje, hali yake? Anambia baba yuko salama. Vipi Jemo amefika? Anambia Jemo amefika hapa, ameniomba msamaha na amejisalimisha polisi. Yusufu bana akaanza kumwambia Devan kwamba hivi anajiona mtu mwenye mikosa kwa sababu sasa hivi ameshachanganyikiwa, haelewi ni ajui afanye nini, yani yuko ovyo ovyo. Huku naye Devan akamwambia mwanangu, sio wewe tu, hata mimi nimechanganyikiwa, nachanganyikiwa mambo yangu binafsi, Aziza mama mkwe naye ananichanganya, acha mimi niende kaongee na baba yako, kwani nina ahadi kubwa kutoka kwa mama mkwe. Bwana mkubwa naye Yusufu akamfuata Devan. Hasa kwa upande wa pili bana, Hashmit alikuwa anapewa mtori na mama yake mzazi, ila Hashmit akataki kula, huku Neka alikuwa akitoa maneno ya shombo sana. Ghafla Devan akapata kuingia na Yusufu. Devan akamwambia tafadhali nakuomba unisikilize kwa dakika 5 tu. Mama akamwambia unataka kuzungumza nini? Akamwambia sikiliza, mimi nimekuja kuombea hivi, nakupa kiasi cha milioni 15 ili uweze kutupilia mbali kesi yako. Akamwambia hey, mnafananisha uhai na pesa kweli? Bwana mkubwa ilibidi zile hela zimtafakarishe kweli kweli, sababu Hashmit ni mpenda hela. Kisha bwana mkubwa akajikataa, akamwambia sikiliza, unajua angekupiga risasi mbili tatu hela ingekuwa kubwa. Yaani pesa zilizuzua familia nzima. Neka ndo kabisa alizuzuka huku akipiga hesabu ya ile nyumba na wakani na thamani gani, ukafikiria bado tungeweza kujenga hivi, kujenga hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bibie Neka alikuwa akimkagua kaka, angekupiga risasi mbili tatu, hajakupiga kwingine, tujue dai shilingi ngapi. Hasa baba yake akamwambia sikiliza mwanangu, naamini wewe na Zelia hamna tena uhusiano. Ila bwana mkubwa Yusufu ambaye baba, hata ufanyaje mimi na Zelia kuachana haiwezekani. Yusufu akamwambia hivi, baba, sijawahi kuona umuhimu wako kwangu, hata kunipa hata faraja. Bwana mkubwa kutokana na yale maneno akasema hata nipe milioni 100 ngapi, sasa hii kesi siachili, nikiachilia mimi niwe mwanamke. Kisha Yusufu akatoka nje na kuondoka na bwana mkubwa Devan pale hospitalini.